Mtazamaji, naibu rais Rigathi Gachagua sasa anaeleza ni kwa nini Raila Odinga alipoteza wadhifa wake mkuu AU. Kulingana naye, mihemko ya kisiasa ya Raila imemgharimu pakubwa. Raila amekuwa akiongoza Azimio kuandamana kupinga serikali ya Rais Ruto kuhusu gharama ya juu ya maisha. Kiongozi wa Azimio Raila Odinga alikuwa ametoa ufafanuzi kuhusu nia yake ya kuondoka wadhifa wake kama mwakilishi mkuu wa maendeleo ya miundombinu barani Afrika. Mnamo Alhamisi, Raila alitoa taarifa ambapo alisisitiza hamu yake ya kupata muda wa kushughulikia masuala mengine ambayo yanahitaji umakini wake. Takriban wiki 3 zilizopita aliomba kuachiliwa kwake. Jaribio la kuboresha miundombinu ya bara bado linakabiliwa na vikwazo vingi, waziri mkuu huyo wa zamani aliendelea. Miongoni mwao, kulingana na Raila, ni kutokuwa na adabu kwa viongozi wa bara hilo na vikosi vya kigeni vilivyo na nia ya kudumisha hali ya sasa ya Afrika. Hii hapa ni chapisho la kenyans.co.ke mtandaoni likisema, DP Rigathi, Raila lost his job because of constant demonstrations. Je, unakubaliana na madai ya naibu rais kwamba Raila alipoteza kazi kwa sababu ya maandamano yake dhidi ya serikali? Shiriki mawazo yako katika sehemu ya maoni.